Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Kwa majina naitwa Ustadh Adnani Abubakar. Ni ustadhi ambaye niko katika taasisi ya Istiqama, na leo tarehe 10 mwezi huu wa tatu tumebahatika kupata fursa ya kuja kutembelea hospitali yetu ya wilaya hapa Sikonge. Walillahi alhamdu, kuja kuwaona wagonjwa, na hii ni katika moja ya vitu ambavyo kwamba tutakiwa maana yake ukiwa una afya mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini weza usione kwamba hiyo afya ni kitu chochote, lakini ukija katika hospitali kama hivi utaona namna ambavyo kwamba watu wanaitafuta afya. Walillahi alhamdu, tumefika hapa, tumepokewa vizuri na katibu wa hospitali hii, na tumeona mambo mengi makubwa ambayo kwamba ukiwa nje hujafika hapa huwezi kuyaona. Hapa tunapozungumza, nyuma ya hili jengo ni jengo la emergency. Kwa miaka ya nyuma ilikuwa majengo kama haya huwezi kuyakuta huku wilayani, lakini tumekuta mambo makubwa hapa. Alhamdulillah, na twashukuru kwa serikali ambayo yaongozwa na Doktora mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa ambao kwamba wameinvestment katika masala ya afya kama hivi. Tumomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu na siha na wasaidizi wake, ili shughuli kama hizi basi zikamilike na kwa wenzetu wengine ambao hawana majengo kama haya na vyombo vya kisasa kama hivi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Selemani Hussein Kamwelwe, ni meneja wa shule ya Sikonge Islamic iliyopo mjini Sikonge. Shule yetu ni ya awali na msingi kwa English medium, maana yake ni shule inayofundisha masomo yake kwa lugha ya Kiingereza. Tumekuja hapo hospitali ya wilaya, lengo kubwa ni kuja kutembelea wagonjwa, kuona, kuwajulia hali, lakini pia kutoa sapoti ndogo ndogo ambazo tumekuja nazo. Tumekuja na baadhi ya vitu kama vile juisi na sabuni kwa ajili ya wagonjwa, lakini pia tutashiriki katika shughuli mbalimbali za hapo hospitalini ikiwemo usafi wa mazingira. Tumefurahi, tumepata mapokezi mazuri kutoka kwa uongozi ikiwemo katibu wa hospitali. Mapokezi ni mazuri na kiukweli, safari hii imekuwa kama ni tour ambayo imetufunza mambo mengi ambayo wengine hatukuwa tunayafahamu. Tunapongeza sana uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, kwamba mambo mengi wamefanya hasa katika idara ya afya. Tunaona mambo mengi yamefanyika katika hospitali hii, vitu ambavyo vingi ambavyo havikuwepo katika wilaya ya Sikonge, lakini kwa sasa tunaweza tukavipata na huduma mbalimbali zikaendelea bila tatizo lolote.
Kwa majina naitwa Mwalimu Christina Fabian kutoka Sikonge Islamic. Lengo na madhumuni ya kufika katika hospitali hii ni kuja kutoa faraja kwa wagonjwa na kushiriki katika zoezi la usafi. Pia napenda kushukuru uongozi mzima wa hospitali hii kwa mapokezi yake. Toka tumefika hapa wametupokea vizuri na wameweza kututembeza majengo mbalimbali. Pia tumeshuhudia juhudi za serikali ya awamu ya sita kwa kushuhudia majengo ya kisasa, pia vifaa mbalimbali vya kisasa. Tunapenda kuishukuru na kuipongeza serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Imejitahidi na imefanya vyema kwa kuleta vifaa hivi mbalimbali ambavyo vitawasaidia wakazi wote wa eneo hili na wa nje na wanaoishi nje na eneo hili.
Salamuni ndugu wa Tanzania na Wanasikonge wote. Mimi ninaitwa Mwalimu Mkuu Nyenye Mboje kutoka katika shule ya awali na msingi Sikonge Islamic iliyoko wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora. Mimi ni mwalimu kiongozi wa idara ya mazingira. Leo mimi pamoja na uongozi wa shule yangu nikiungana na watumishi wenzangu tarehe 10 mwezi wa 3 2024 tumefika katika hospitali ya wilaya ya Sikonge kwa ajili ya kufanya ziara muhimu ya kiofisi, na pia tumeweza kufika kuona mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, tumeona jinsi serikali inavyoweza kuwekeza kwa umakini sana katika sekta ya afya.
Tumeona majengo mbalimbali pamoja na vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza vikasaidia kwa ajili ya kuboresha afya za Watanzania wote, wakazi wa Sikonge na wengine kutoka maeneo mbalimbali. Kwa namna hiyo tumekuja kuungana na juhudi za serikali katika jambo hilo. Jambo la pili ni kwamba tumekuja kuungana na jamii ya wenzetu ambao wako hospitalini kama wagonjwa, kuwajulia hali na kuwapa pole. Kama jamii ya Sikonge Islamic tumekuja kwa ajili ya kuungana nao na kuwajulia hali katika hali zao za kuuguliwa. Na jambo la tatu, tumekuja kuunga mkono masuala mazima ya utunzaji wa mazingira kama vile tunavyofanya katika shule yetu siku zote kutunza mazingira. Tunaelewa kwamba mazingira bora ndio sababu muhimu kwa ajili ya watu kuishi vizuri na kusoma vizuri kama ni kwa watoto. Kwa hivyo tumekuja tukiunga mkono swala zima la utunzaji wa mazingira katika hospitali yetu.
Jina naitwa Masudi Ali, ni katibu wa afya hospitali ya wilaya ya Sikonge. Kwanza kabisa napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru taasisi ya Sikonge Islamic kuweza kututembelea leo na kwa mambo makubwa mawili ambayo wamekuja kuyafanya katika kituo chetu. Jambo la kwanza ni kushiriki nasi katika kusafisha mazingira yote na kutunza mazingira kwa ajili ya kuweza kufanya hospitali yetu iendelee kuwa katika mazingira bora na kujiepusha na magonjwa yanayosababisha na wadudu kama malaria. Pia tunawashukuru taasisi ya Sikonge Islamic kupitia uongozi wao kwa kuweza kutoa chochote na kuwashika mkono wagonjwa wetu ambao wapo katika kituo chetu. Ni jambo la faraja, ni jambo jema. Kwa hiyo tunashukuru na tunatoa ushauri kwa taasisi nyingine ambazo kwa namna moja ama nyingine pia waweze kufika na kuweza kuwafariji wagonjwa na ndugu na jamaa ambao wanahitaji msaada, na pia kuwawekea mazingira ambayo wataona ni wao ni sehemu ya jamii na kurudisha kile kichache au kingi ambacho wamekipata kutokana na majukumu yao ya kila siku.